Waumini wa dini ya Kiislamu ikijiandaa kwa sherehe za Idul Adha, viongozi kaunti ya Uasin Gishu wanawarai viongozi wa kisiasa kufanya siasa zao kwa amani ili kuhakikisha taifa limesalia salama na kudumisha umoja wa wananchi. John Wanyama tayari ashaungana nasi moja kwa moja kutoka kule ili akituzungumzia kuhusu mwanzo matayarisho ya Idul Adha na pia vile vile ujumbe katika siku hii muhimu kabisa, ikiwa leo wapo katika funga.
Naam, Rashid, siku muhimu sana ambayo ndugu zetu Waislamu wanaitarajia kuisherehekea hapo kesho, ambayo ni siku ya kuchinja. Na hii leo wanasema kwamba wanawarai wale ambao ni wanasiasa pamoja na Wakenya kwa ujumla kudumisha amani, ikiwemo pengine ikioana vizuri na mada hii leo hapo studioni, ambayo ndio mada mnazungumzia siku hii ya leo. Lakini ninaye Sheikh Abubakar Bini ambaye pia ni msimamizi wa maimamu katika kaunti ama ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Sheikh, ujumbe wenu siku hii muhimu.
Kwanza kama ulivyosema, hii siku ni muhimu sana katika jamii ya Kiislamu, Eid al-Adha, kwa sababu ni Idi la kuchinja, lakini kwa sababu mwaka huu tunakaribia na uchaguzi, Idi hii kidogo itakuwa na tofauti kwa sababu tunakaribia na uchaguzi. Ujumbe wetu ni kwa sababu ni wakati wa siasa, tungelihitaji kuwe na amani, na amani haiwezi kuwa hivi hivi mpaka ipaliliwe. Tungetoa ujumbe wetu, wanasiasa wawe makini wakati wanapokuwa wanazungumza, ili wasije kuwachochea wananchi. Na tungeomba wanasiasa, kwa sababu siku zaidi ni siku ya furaha, isiwe kwa sababu ni mkusanyiko mkubwa, kila mmoja anakimbilia katika kiwanja cha Idi ama msikitini kwenda kupata nafasi ya kutaka kuzungumza. Kwa Waislamu hakuna nafasi, na ni lazima tuheshimiane kutoa nafasi watu watekeleze ibada yao inavyopasa. Kwa sababu ni karibu na uchaguzi, tungeomba maimamu wawe wanahubiri amani na kukumbusha watu amani. Amani Kenya iko mpaka sasa, hatujasikia kama kuna mvurutano wowote, lakini kukumbusha ni kama kuipalilia ili hii amani inawiri. Ni mfano wa Coca-Cola. Mfano Coca-Cola ina miaka zaidi ya 70, lakini huja siku wakazunguka kuwakumbusha watu kama soda yetu iko, watu wainywe. Na sisi tunakuzungumzia mambo ya amani, isitafsiriwe kama hakuna amani. Amani iko, lakini ni kukumbusha watu wadumishe amani, hasa maneno yao.
Naam, Sheikh, wakati huu pengine Idi inakuja wakati ambapo uchumi pia umeharibika sana. Je, watu watachinja nini?
Na ni suala zuri umeniuliza. Uchumi umeharibika karibu miaka mitatu minne, lakini mwaka huu umezidi kuharibika, vitu zimekuwa hazishikiki. Hiki kiwanja mbele yako mwenye kamera kama atakuonyesha, ingelikuwa kumejaa mbuzi na kondoo za kuuzwa na za kuchinjwa, watu washanunua, lakini sasa hakuna chochote. Wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanasema lisilowezekana lote basi haliwachi lote. Angalau kama mtu alikuwa akitoa kusaidia Waislamu mbuzi 5, 10, angalau mmoja ipatikane. Hii kuadhimisha siku hii ni kufuata suna ya Nabii Allah Ibrahimu alipotaka kumchinja mwanawe Ismaili. Mwenyezi Mungu akaleta kondoo kutoka peponi, akamwambia Ibrahimu, mchinje huyu umwache Ismaili. Sasa kutekeleza ile suna ikiwa imekosekana wengi, angalau kikondoo kimoja iwe katika familia kitapatikana.
Naam, pengine kwa manufaa tu ya mtazamaji ambaye hajui nini kinafanyika, nini inapaswa kuchinjwa wakati huu wa siku hii muhimu?
Kuchinjwa ni mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Huwezi kuchukua punda au kuku. Vitu vya kuchinjwa. Na inachinjwa Idi, na baada ya siku 3 ya Idi kuna nafasi ya kuchinja. Nimalizie tu katika mambo ya amani, tungeomba tume ya uchaguzi IEBC iwe makini sana, iwe wazi, isiwe wanafanya vitu watu hawajui. Zikitoka katika magazeti zinaleta chuki.
Asante sana. Naam, Rashid, vile umeweza kusikia viongozi hawa kutoka dini hii ya Kiislamu wanasema kwamba wamejiandaa licha ya kwamba uchumi unawakeketa.
Maini wanasema kwamba watafanya kile wanachokiweza, lakini ujumbe muhimu ukiwa kwa tume ya IEBC na viongozi wa kisiasa kuhakikisha kwamba wanahubiri amani na kuiweka taifa hili kwenye uchaguzi wa amani ili kuboresha na kuendeleza maendeleo ya kesho. Rashid.